Okay, so tunaendelea na namna ya kutraverse the DOM. So tumeongelea kwamba DOM ina hierarchy structure. Kwa tumerudi kwenye hii slide ya mwanzo ambapo kwamba tumeongelea masuala ya hierarchy structure na tunakuwa tuna document na elements ndani yake. Lakini hierarchy ambayo tunaongelea hapa ni kwamba document ina consist of child nodes. Tumesema kila element katika page katika HTML inajulikana kama the node. Okay? Kwa unakuta kuna masuala ya siblings na childs, okay, na parents. Kwa hivi vyote ndio vinahusika kuna kwenye issue ya kufanya traverse, ya kutraverse the DOM, kwamba ukitaka kumjua nani parent wa fulani, nani child wa fulani, au yupi parent wa element fulani na yupi child wa element fulani na yupi ni sibling wa element fulani. So all of this you can do by traversing the DOM. So kiufupi, ngoja twende tukaangalie namna ya kufanya namna ya kutraverse the DOM. Okay, tunaendelea na namna ya kutraverse the DOM kama tulivyoahidiana. Kwa kwenye kutraverse the DOM ni kwamba tulikuwa tujue kwamba kuna kwamba kila tumeongelea kwenye ile tree hierarchy, DOM hierarchy I mean, kwamba kila element unayoiona ndani ya document ni node, including document yenyewe. Sawa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa kila text ambazo zipo ndani na kila mpaka zile comments zote zile ni node, yani kila kinachokuwa contained ndani ya page au ndani ya ile hierarchy structure is a node. Ndio maana tumeonyesha ile hierarchy, tumeonyesha pale kuna vitu vingi ambavyo tumeviweka kuanzia document, element pamoja na zile text. Okay, so tukiendelea labda tujaribu kuanza na parent node. Tutakuwa tujue namna ya kuangalia parent node. Hapa kwenye HTML yetu tuna div ambayo ina class inajulikana kama container. Okay? Kwa hiyo tuigrab hii class ya container, ambapo container ndio imebeba hii whole header, main na footer. So tukisema hivyo basi inaweza tukamwambia hapa const declare variable ambayo itaenda kustore hiyo variable container, kwa const labda container, okay, ambayo itakuwa sawa sawa na document, which is our document dot query selector. Kwa tukichukua document dot query selector, then na kama bano tuna select nini? Tuna select our div. Kwa nini nimeweka div sijaweka sija specify kwamba class? Sababu siku zote hii ndio div yetu ya kwanza kwenye page yetu. Kwa hiyo div ya container ndio ambayo ndio div ya kwanza baada ya body kuna. Kwa hiyo hii ndio itakao kuwa selected, nyingine zote zitakuwa ignored kwa sababu tumetumia query selector. Na nikitumia query selector always zinakuja div zote. Okay? Lakini kama ana siblings wake wengine ambao walikuwa labda unataka kuwa more specific, unaweza ukatumia dot class ya hii container. Yaani inamaanisha kwamba unaweza ukaja hapa ukamwambia kwamba dot container. Kwa tutajuaje kama hicho tunachokifanya ni tulee grab yenyewe? Kwa hiyo unakuja hapa kwenye chini unamwambia console log, ukiandika log sawa, pia console log. Kwa hiyo unakuja kumwambia console log, ndani yake unamwambia nitolee container. Okay. Kwa tukijaribu kuja kwenye page yetu tukapiga F12, hii inakuja hii nini yangu ambayo nime undock hapa. Kwa unakuja kwenye console utaona hapa kuna container yetu ambayo imekuja ambayo ndio ile main container, na unaona vitu ambavyo imevibeba, kuna header, main na footer. So lengo hapa tunataka tujue kuhusiana na parent node wa huyu container. Kwa kujua kuhusiana na parent node kwanza, tunaweza tukamwambia kwamba container hapa pamoja, tufanye hapa kwenye console log, tukamwambia kwamba container dot parent node. Kwa ukimwambia container dot parent node, anakuambia kwamba parent node wa hii container ni nani? Ni body. Okay, sijui mmekiona hichi kitu hapa ni body. Lakini hebu tujaribu pia ku select HTML yetu. Tukimwambia const HTML, sorry, ngoja ni hide sasa, const HTML. Ukifanya hivyo utamwambia sawa sawa na document, one document yetu dot document element. Document element ni our HTML page, our HTML element I mean. Kwa tukija hapa tukimwambia hapa, yani copy na kuipaste, tukimwambia hapa kwamba atutolee HTML, utaona kwamba HTML yetu ina pia kuashiria kwamba hii ndiyo document yetu, okay, pamoja na some of the properties ambazo anazo ndani yake. Kwa tukitaka kuwa more specific, tunataka tujue labda kuhusiana na HTML parent node wake ni nani. Kwa kumwambia HTML parent node, kuja tuselect hii parent node. Sorry nimefanya mouse iwe kubwa ili kwa sababu kuna watu mouse yangu mara nyingi wanakuwa hawaioni. Kwa naona niweke kubwa ili muweze kuona vizuri. Kwa parent node unaona kama imeturudishia nini? Our document node. Kumbuka kwenye tree structure tuna ile root node ya kwanza kabisa ni document node. Kwa baada ya HTML siku zote juu yake kuna document node. Kama umesahau basi unaweza ukarudisha video nyuma kuweza kuangalia kwenye ile DOM hierarchy. So kuna tofauti kati ya vitu hivi viwili, parent node na parent element. Tofauti zake ni zipi? Okay, let's say kwamba tumechukua hii, kwamba ni comment mstari wa chini. Tumechukua hii, tunataka tuangalie parent HTML parent element wake ni nani. Tukisema parent element pia atatuletea nini? Ni document node. Sasa tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba tunapoongelea parent element na parent node ni kwamba node ni kila kitu ambacho kimekuwa contained kwenye hierarchy, kwenye DOM hierarchy. Lakini tukiongelea element tunazungumzia zile elements. Kama hufahamu kuhusiana na elements, kuna video ambazo nimezitengeneza zinaongelea kuhusiana na HTML elements. Okay? Kwa hapa haraka haraka hutaweza kuona tofauti, lakini tutakavyozidi kufanya mifano ya mbele utaona tofauti ya parent node na parent element. Okay, let's say for example kwa hizi za chini hapa, kwa mstari wa chini, ngoja ni one comment, then nimwambie parent element. Okay, kwa utaona kwamba wait a minute, kwa utaona hapa kuna parent node na HTML parent element. Parent node wa container yetu unakumbuka ni hii hapa div ambayo ina class ya container. Parent element wake ni nani? Ni body. Lakini pia hii ni element, lakini pia hii ni node. Hicho kitu inabidi mkifahamu. Okay. Lakini pia mnaona kwamba kama mmenotice hapa kwenye console log mstari wa pili hapa html.parent element imeturudishia null. Kwa nini imeturudishia null? Imeturudishia null kwa sababu kuna kitu ambacho node na element ni vitu viwili tofauti. Okay? So document yetu hii ya hapa juu hii ni node lakini sio element. Hicho kitu ambacho inabidi mkijue. Sawa. Kwa hiyo tukiachana hii kwanza, tukiendelea mbele mnaweza mkaona mifano mingi zaidi kuhusiana na masuala ya node na elements. Okay, kwa naomba ni comment hizi. Tukija hapa chini namna ya kutraverse child node, tunaweza tukamwambia kwamba okay, tukamwambia hapa tuna container letu hapa juu, kwamba ni kuchukua huu mstari, ni copy then ni comment, nije hapa chini ni paste, hiyo watu muweze kuona vizuri. Kwa hiyo nimekuja hapa nimeuselect, tuko kwenye child node sasa hivi, tuko kwenye child node traversal. Kwa tunajaribu kuangalia sasa. Kwa tukimwambia log ambayo itakuwa ni hii method yetu ya log au console.log, nakuja kumwambia hapa kwamba container dot child nini dot child nodes, child nodes. Ukiangalia child nodes utaona kwamba imekuja list node list ambazo zimerudishwa hapa. Hizi node list ndani yake zina text, zina comment, zina text na zina header. Kwa tumeona kwamba hata text pia ni node. Lakini comments kwenye HTML mnazifahamu kwamba kwenye HTML tuna hizi comments ambazo tumeziweka hapa. Kwa wale ambao hawafahamu kuhusiana na comments, basi comments ni kitu ambacho kina briefly define our codes, kwamba unajaribu kuelezea kodi yako na inatakiwa inafanya kitu gani. Comment hazi affect code na hazina effect yoyote katika code, wala haziwezi kuleta kuoneka kwa pia kwenye kuleta effect yani kwenye kodi zako ambazo unaziandika. So ni just maelezo tu madogo ambayo yanaelezea kodi yako inafanya nini. Kwa kama mimi comment yangu nimeelezea kwamba hii ni kipengele cha header section na hichi ni kipengele cha main section. Okay? Kwa comments pia tunaona zina pia kama nodes, lakini pia tuna text. Yaani kwamba kwenye nodes siku zote nodes zinavyokuja kwenye node nini, node ya kwanza kabisa ya index ya 0 lazima iwe ni text na ya mwisho kabisa lazima ni text.
Yaani kwa mfano ukamwambia hapa console.log, ukamwambia container dot first child, utaka kumselect yule first child wa container, atakuletea nini? Ni text. Lakini the same kwamba ukamwambia container dot property inaitwa last child. Okay, hii ni property, kwa hiyo pia atakuletea text, kwamba hizi ni text. Okay, sio ni text nodes. Okay, ni text nodes. Sawa. Kwa hiyo kitu hichi hapa kama hii text node kusema kwamba labda unataka kufanya effect labda ya kustyle, labda tuseme container ambayo ni element yetu, nini variable yetu ambayo imestore ile container yetu, container labda dot style, okay, no, container dot child nodes, container dot, sorry, container dot first child dot style, kwa maana tunataka tumgrab ile first child ambayo ni text huyu hapa. Tukiangalia vizuri, tunataka tumgrab ambayo ni first child ambayo ni text, then tunamstyle dot labda tuseme background color, ambayo tuseme background color tunampa blue. Okay, kitu ambacho kitakuja ni error, na error ni nzuri katika code kwa sababu zinakufanya u brainstorm. Kwa nini error? Kwa sababu hii ni text node, sio an element. Hatuwezi ku CSS text node. Okay, hatuwezi ku style text node. Okay, ila tunaweza tuka style elements. Na tukiangalia hapa katika nini zetu hapa tuna text, then tuna comment, tuna text, tuna header. Header ni element kama mnakumbuka. So header ni index ya ngapi? Ni index ya tatu. Kwa ngoja tuonyeshe sasa namna ya kucheza na hivi vitu. Kwa hapa unachukua kufanya, unamwambia kwamba container, okay, container dot child nodes. Kumbuka child nodes kwamba inarudisha node list ambayo ni arrays. Kwa hiyo ndani yake na kama bana unataka index ya ngapi? Index ya tatu. Then nataka index ya tatu kwamba ui style afu ipe background color. Okay, uipe background color. Na notice kwamba kwenye CSS ambayo tunaiandika ndani ya HTML tunatumia camel case badala ya kutumia ile hyphen separator. Okay, kwa hiyo unatumia camel case, hatuna kwa sababu ile minus ile ni operator inatumika kama kufanya operations kwenye JavaScript na other programming languages. Kwa hiyo kitu inabidi ukijue. Okay, kwa hiyo humu ndani kumwambia sasa hivi background color iwe ni blue. Ni blue. Ile error itatoka. Na itatoka na kuashiria kwamba kodi yako imekuwa successfully applied. Na tunaona kwamba hii header sasa hivi imekuwa na rangi ya blue. Okay? Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa imefahamika katika kipengele hicho hapo, na tuweze kuendelea na other parts. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kizuri zaidi, unaweza kumwambia kwamba tu comment hii, unaweza kumwambia humu ndani kwamba okay, console log ukamwambia container dot children, ambako children atakurudishia, kama ni comment hizi ili muweze kuona vizuri wanafunzi wangu. Ukamwambia dot children atakurudishia HTML collection. Sasa hizi ndio zile HTML elements ambazo zinarudishwa ambazo ziko ndani ya container, wale children wote. So hopefully hapo mmeshapata concept kuhusiana na node na elements. Okay? Kwa tukielezea nodes na elements, sasa hivi unajua nodes ni nini na elements ni nini. Okay, kama kuna kitu hujakifahamu unaweza ukauliza kwenye comments na unaweza ukauliza kwenye community group yetu ambayo tuna ya TechSwahili. So tuendelee na kipengele kingine cha siblings. Kwa siblings sasa hapa ndo vitu ambavyo vinaanza kuwa vizuri. Kwa tunakuja kumwambia hapa, tushaangalia namna kucheza na childs, tunaangalia namna kucheza na siblings. Okay, kwa siblings hapa naweza kumwambia sasa log console log, ukamwambia container, okay, container dot, tutaka kucheza nini sasa? Labda tujue previous siblings. Previous siblings atakurudishia nini? Atakurudishia node. Okay, atakurudishia text node ambayo ni here. Okay. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kuna changamoto hapa. Turudi kitu hichi, lakini ngoja tuangalie kitu kingine. Tuangalie next siblings baada ya previous. Four dot next sibling. Kwa unaona katurudishia nini? Katurudishia text node. Katurudishia text node. Kwa hiyo ndo next siblings. Sababu tukiangalia ndani ya HTML element HTML yetu, huu container Ukiangalia siblings wake ambaye anamfuatia nyuma, hana siblings. Okay, hana siblings ambaye anamfuatia. Sawa? Lakini ukiangalia siblings ambaye, I mean, ukiangalia siblings ambaye kabla ya hii container letu, unaona hapa hana siblings. Okay, lakini ukiangalia siblings ambaye labda anakuja baada ya container, utakuta hakuna, kuna script tag, lakini script tag ni nini? Kwa hiyo siblings ambayo imeappear hapa ni text node, sababu text always ipo pale, text node always ipo, kama tulivyoangalia hapa juu tulivyojaribu kurudisha zile child nodes, tuliona kwamba kuna text node, then kuna comments na vitu vingine. Okay, kwa labda tujaribu kuamua specific. What if tunataka elements? Kwa hiyo unaweza kuja kumwambia okay, kwa hiyo tushaona kwamba previous siblings ni text na next sibling ni text, kwa sababu hamna kitu kingine ambacho, hamna siblings mwingine ambaye ana. Hizi ni nodes. Previous siblings na next siblings na kurudishia nodes, HTML nini, nodes. Kwa labda sasa hivi tunataka tujue kuhusiana na elements kama elements. Kwa tukija kumwambia hapa console.log, ukamwambia tena hapa container dot previous element siblings. Kuna tofauti kati ya element na nini? Unaona anakuletea null. Lakini tukiangalia previous element sibling inakuletea null, lakini ukiangalia previous siblings inakuletea text node. Okay? Kwa hiyo ni tofauti kwamba ile ni element na hii ni node. Hii ni element node na hii ni text node. Kwa kusema element siku zote inabidi anaangalia element, haangalii node yoyote tu ambayo ipo. Anaangalia elements. Ukiangalia baada ya body, baada ya hii container div hakuna element ambayo yupo pembeni yake. Lakini ukiangalia labda tumselect header ili tuweze kufahamu vizuri zaidi. Tukija hapa container tumselect header, okay. Kwa tukiangalia previous element sibling wa header ni null, lakini ukiangalia previous sibling wa header ni text node. Kwa kuna tofauti kati ya element na text. Lakini hebu tuangalie next siblings wa header element. Ukiangalia hapa kwenye header element, umeona kama tulivyosema kwamba kila kitu unachokiona ni node kwenye ile DOM hierarchy, kuanzia text, comments na nini. Kwa kinachoanza kabla ya element ni text na kinachofuata baada ya element ni text. Umeona? Ndio maana previous siblings ambayo ameangalia pale ni nini? Ni text node. Lakini hebu tujaribu sasa kuangalia nini? Kuangalia previous next element sibling. Kwa tukija hapa tunamwambia console, okay, console, mwambia console.log, ama kwa ndani yake utamwambia sasa container dot next element sibling. Sasa hapo ndo utaona tofauti kwamba next element sibling amerudishwa nini? Amerudishwa main, kwa sababu hii ni ukija kwenye HTML yetu hapa umeona baada ya element ya header kuna element ya main. Hapo sijui mtakuwa mmefahamu kuhusiana na elements na nodes. Okay, najaribu kutoa mifano mingi ili muweze kuelewa zaidi. Hii concept mkishai master hapa itakuwa mko vizuri. Lakini kitu kingine ambacho inabidi ukijue kuhusiana na hii, naomba ni comment out this codes na okay, ngoja ni comment kwanza. Kunaonyesha kitu kingine cha muhimu ambako labda tunataka tujue. Sasa tunajua kwamba next sibling wa header ni main. What if tunataka tujue na next sibling wa main bila kumgrab main? Kwa unaweza kumkonga uka chain properties zako kwa container.next element sibling, then ukasema next.next element sibling. Okay, kwa utaona sasa hivi ameletwa footer. Tumechain kwamba tunataka tumjue next sibling wa header na next sibling wa main, yani next sibling dot next sibling, kwamba huyu next sibling wa header nataka nimjue next sibling wake, ndugu yake mwingine ni nani? Kwa ameturudishia nini? Ameturudishia, naomba niziweke vizuri hizi sababu hapa hazijakaa katika shape ambayo inapendeza. Okay, kwa Nadhani hapa inasomeka container.next sibling.next sibling. Umeona, kwa anaturudishia footer sasa hivi. Okay, lakini kwa mfano mzuri zaidi ngoja tuangalie na huku juu ili muweze kufahamu vizuri zaidi kuhusiana na hichi kitu ambacho najaribu kumaanisha. Tuli grab okay, nilishai declare huku chini, ngoja niweke containers ili isiwe na error. Kwa unaweza ukaja kumwambia sasa hapa chini, unaweza kuja kumwambia tunataka tujue next sibling, labda tujue parent element mwingine wa element yetu. Kwa hiyo tuje tu comment hapa. Kwa hapa tulisema html.parent element, sawa, ili tuletea nini hapa? Sorry, kuna error imekuja hapa. Console log.html parent element ilituletea null mwanzoni kama mnakumbuka. Ilituletea null. Okay, kwa nini ilileta null? Hiyo tulizungumzia katika, unaweza ukarudi nyuma ya hii video ukarudisha kama umesahau kwa nini imekuja null. Lakini pia tunachoweza kufanya hapa, labda unaweza ukamwambia tuachane na hii HTML, tuachane na hii HTML kwa sababu HTML ndio page pekee ambayo inakuwa consisted hapo. Kwa tukija hapa, tukija kwenye container, container ni hii div yetu hii container letu, nataka tujue ana sibling, ana parent element mwingine yote. Sawa. Kwa tukiangalia hapa, ngoja niweke vizuri hii kwa sababu inaletea error. Tulichange hapa variable, tulichange variable yetu containers.parent element. Kwa kumwambia containers.parent element, kumbuka kwamba anatuletea nini? Anatuletea body. Na anatuletea body element. Ndio parent element wa container kama mnakumbuka. Kuangalia hierarchy yetu, container then parent wake ni body huyu hapa, na huyu ndio container wetu. So hapo itakuwa imefahamika, lakini tukitaka tujue labda parent wa body naye ni nani, unaweza ukachain kama tulivyochain kule chini. Tuna chain hizi property, unakwambia parent dot parent element dot parent element, utaona kwamba parent element wa body ni HTML. Lakini sasa tukatujue tena parent element wa HTML ni nani? Ni null. Okay? Sababu baada ya hapo kuna document node, na document node sio an element. Kwa hopefully itakuwa imefahamika hii, na nimetumia muda mwingi kwenye kipengele hichi ili muweze kufahamu, na hopefully kama mtakuwa kuna kitu ambacho nimewaacha, basi mnaweza mkauliza swali kwenye community group, so au kwenye comments. So tuendelee na vipengele vingine ambavyo vinafuatia. Thank you.